المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، حيث قال ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kwanza kabisa najihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye kitabu chake kitukufu: enyi mlioamini, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iangalie nafsi kitu gani kimetanguliza kesho siku ya Kiyama. Ama khutba yetu ya leo, wapendwa katika imani, tunaangalia aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tuliyotanguliza. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambayo kwamba mumeenda kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile mukaamini manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile mukaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyoteremshwa, vile vile mukaamini qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa mumekubali hivyo, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi kufunga, mumelazimishwa nyinyi kufunga, mumewajibika nyie waumini kufunga saum. Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie tumefaradhiwa sisi waumini kufunga? Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie tumelazimishwa sisi waumini kufunga? Sababu kubwa ya kufunga, jawabu lake liko hapo mwisho wa aya, la'allakum tattaqun. Katika kule kufunga nyinyi waumini, huenda mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhani, wapendwa katika imani, imeisha. Kile kifungu mumefaradhiwa kufunga, tumefunga alhamdulillah, siku zetu 30 au 29 imeenda hiyo. Sasa kilichobakia ni kuangalia hii mwisho wa aya la'allakum tattaqun, tumekipata hiki kipande cha mwisho tulipofunga ili tufunge tupate tattaquna. Je, hiyo la'allakum tattaquna imepatikana?
Kila Muislamu awe ni mwenye kujiuliza ndani ya nafsi yake ikiwa aliweza kufaulu kuipata takwa katika saumu yake aliyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa umeweza kufaulu kupata takwa katika kifungo chako, basi wewe umefaulu. Na ikiwa wewe haukufaulu kuipata takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliofunga, mwezi mtukufu wa Ramadhani uliosimama kuswali tarawih, mwezi mtukufu wa Ramadhani uliweza kukaa kusoma Qur'an, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo kwamba umepita uliweza ukaleta tasbih, adhkari na salatu nabi tofauti tofauti. Je, hizi vitu vilikutoa pale ulipokuwa vikakuingiza kwenye takwa, au uko tu pale pale? Hilo swali utajiuliza mwenyewe, alafu ansa bado unalo mwenyewe, alafu kalamu bado uko na mwenyewe kupiga tiki ama X. Wewe mwenyewe ndio mwalimu na wewe mwenyewe ndio mwanafunzi. Utaangalia, utajibia mtihani ama utajiwekea majibu ya sahihi. Jibu la sahihi ni je, umefaulu kuipata takwa au je umefeli ukakosa takwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia la'allakum tattaqun. Hii takwa la'alla, huenda Waislamu hatujui hiki kilima cha takwa, kwa nini kila pahali takwa takwa? Nini sasa takwa? Ni kwa kila pahali ni takwa, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka leo hii watu wanaambiana tu kuhusiana juu ya takwa Allah Ta'ala. Labda tueleze hii ni takwa ambayo kwamba inafaa ipatikane katika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takwa ni nini? Hiki kilima cha takwa maana yake ni nini? Kiswahili tukitafsiri takwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Takwa ni kumwogopa Mola, lakini ina maana ya undani. Maana yake ni nini? Maana yake khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashi fawqa ardi dhashawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jabal min alhasa, innal jabala min alhasa. Huyu mwanachuoni mmoja aliweza kuelezea kilima cha takwa, akaenda kusema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wacha na madhambi, wacha madhambi, saghiraha, imma madhambi yawe madogo, wa kabiraha, au madhambi yawe makubwa, dhaka tuqa, hiyo ndiyo takwa. Utakapokwenda kuachana na madhambi madogo, utakapokuacha madhambi makubwa, hivyo unapofanya hivyo unakuwa ni katika wale ambao kwamba wanaitwa wacha Mungu. Wasna'i kamashi fawqa ardhin, na ufanye kama yule mtu anayetembea kwenye ardhi dhashaukin, ardhi ambayo kwamba ina miba. Yahdharu ma yara, anachelea ile miba isije ikamdunga kwa miguu yake. Wasna'i kamashin fawqa ardi dhashauki, fanya kana kwamba yule mtu anatembea. Wale watu mashambani wanajua, nyinyi Bontown nafikiri kidogo tawapiga chenga hili hii, lakini wale ambao kwamba wamewahi kupitia shamba, kuna ardhi ziko na miba mingi sana. Sasa ukitembea ukijisahau, ukitembea ovyo, utapata mikudunga kwenye miguu vibaya vibaya. Sasa huyu mwenyewe anasema wasna'i kamashi fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara, fanya kama ule mtu anayetembea katika barabara yenye miba, anaogopa sija kakanyaga miba ikamdunga. La tahqiranna, usidharau saghiratan, usidharau jambo lolote dogo, usidharau madhambi yoyote madogo. Innal jabala min alhasa, innal jabala, hakika ya majabali haya unayoona makubwa yalianzia mwanzo kajiwe kadogo tu, kijiwe kidogo.
Ndio kikaenda kikakua kikakua mpaka likawa linaitwa jabali. Halikuanza moja kwa moja kuwa jabali, lilianzia kamchanga, ikawa changarawe, ikaenda ikakua ikawa jiwe, ikaenda ikafika mpaka leo linaitwa nini? Jabali. Lilianzia ikiwa ndogo. Kwa hivyo wewe usipodharau madhambi madogo utajipata umeingia kwenye madhambi makubwa. Usipopuzia madhambi madogo ukaona hili jambo dogo tu bwana, basi hilo dogo likaenda likakutia kwenye madhambi makubwa. Hilo dogo huenda likakuwa likawa kubwa. Kwa hiyo Muislamu, kaa mbali na madhambi ili uwe ni katika wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Ramadhani imeisha, wewe uko wapi? Umekaa mbali na madhambi au Ramadhani imeisha ndio umeanza kufungua faili mpya ya madhambi? Ramadhani imeisha, wale ambaye kwamba wameweza kuvuna takwa katika mwezi wa Ramadhani hivi leo wamefunga nini? Wamefunga saumu ya sita. Na kama leo hawakufunga sita, lakini wako na azma ya kwamba huu mwezi hautoisha mpaka wafunge saumu ya sita, huyo ndiye amevuna takwa. Lakini kama wewe utajipata umefunga Ramadhani na saumu ya sita ikakushinda, basi wewe bado, kwa sababu ule ucha Mungu haukubali wewe ukae bila kufunga. Ile takwa ambayo kwamba umeipata katika Ramadhani haikubali, lazima itakupeleka funga sita. Tena utakapofanya ni wewe mwenyewe, utaanza sita mubasharatan. Kuna watu walianza jana, leo, kesho, kesho kutwa, siku sita. Kuna mwingine hapo ashapiga hesabu napiga next week, lakini sita yenyewe huu mwezi ukiisha, sita nayo imeisha. Si kwamba sita itakaa mwaka mzima kusubiri wewe. Sita iko katika huu mwezi mmoja wa Shawwal peke yake. Sasa wewe mwenyewe utaamua utaifungia wapi, mwanzo, katikati ama kumi la mwisho, inaruhusiwa. Utaamua utafunga kumi la kwanza mbili, kumi la pili mbili, kumi la mwisho mbili, shauri yako, inaruhusiwa. Muhimu ni kupatikane saumu ya nini? Ya sita. Hapo ndio wewe utakuwa umeenda kuvuna kitu kinachoitwa takwa. Imam Ali karamallahu wajha alipoulizwa ni nini takwa, alifuatwa na wafuasi wake, akaulizwa takwa ni nini? Akasema hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi arrahil. Imam Ali alipoulizwa alisema hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi arrahil. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba Sayyidina Ali karramallahu wajha alielezea taqwa. Hiya alkhawfu min aljalil, akasema taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza, uwe wewe una utisho na Mwenyezi Mungu, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajiweka mbali na madhambi kwa sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kuzini sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kuiba sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kusengenya sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kudhulumu sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kuangalia wenzako kwa madharau sababu unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya alkhawfu min aljalil, taqwa ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na uwe ni mwenye kufanya amali kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amali zako zote unazozifanya umfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali zako zote unazozifanya umkusudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, na usio unafanya amal kwa sababu ya mtu mwingine yoyote. Unakuja kuswali eti imamu akuone unaswali. Unakuja kuswali ili bosi wako akuone wewe unaswali. Unakuja kuswali ili jirani yako akuone wewe waswali. Unakuja kuswali ili rafiki yako akuone wewe unaswali. Umepotea njia, hujaingia katika al-amalu bitanzil, takwa imekuponyoka. Unakuja kuswali ili watu wakwambie yule mashallah swala tano hazipiti, umeshaponyoka. Ile al-amalu bitanzil umekosa, Na umeingia katika wewe amali unafanyia watu wengine. Ya alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil waridha bilqalil. Vile vile uwe ni mwenye kuridhia kile kidogo, kile kichache ambacho kwamba umekipata. Ile riziki ndogo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekugawanyia, uridhike nayo, ushukuru, ukubali ya kwamba hii ndiyo riziki yangu ya leo, ukubali ya kwamba hiki ndicho ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipangia. Kwa hiyo uwe ni mwenye kushukuru na usiwe ni mwenye kulalamika ya kwamba mimi nitabaki na maisha haya mpaka lini. Yaani vile unavyolalamika kwamba mimi nitabaki na haya maisha mpaka lini, ni kwamba hujaridhia hayo maisha aliyokupangia Mungu. Waridha bil qalil, kule kuwa wewe umeshindwa kuridhia kile kichache alichokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umetoka katika njia ya takwa. Aridha bil qalil, uridhie maisha ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea. Leo umepata, kesho umekosa. Uridhie maisha ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea, kwa sababu usiporidhika na alichokupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kufanya kufru ili upate kikubwa ambacho Allah hakukupangia na hutokifikia. Usiporidhika na kile alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utatoka kwenye mipaka ya Mola na utaenda kufanya kama siku hizi kuna hawa wanaitwa Illuminati, unaingia kwenye chama chao, waambie ukiingia hapo utapata pesa. Mmoja katika masharti yao ni kwanza uue mama yako. Mmoja katika masharti yao mtoto wako umuue mwenyewe kwa mkono wako. Mmoja katika masharti yao bibi yako alale na bosi wako. Yaani vitu mambo ya kichafuchafu, yani mambo ambayo kwamba amridhishi Mola. Unamchukua bibi yako mwenyewe unampelekea bosi. Anakwambia bosi, leo mimi nataka kulala na bibi yako. Ni hebu niletee. Utapeleka paka kule, utamwacha kwa bosi, wewe utatoka. Utatumwa wewe. Bwana, nenda ulete kitu fulani na usiku, na ukienda uende hivyo usirudi, umwache mke wako kwa bosi wako. Usiku utakuwa ndio chakula hiyo. Sawa? Nini? Umeshindwa kuridhia kile kidogo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Umetaka kingi, kingi kinakusababishia matatizo hapa duniani, kinakusababishia matatizo kaburini, kinakusababishia matatizo kesho akhera. Ikiwa wewe utakuwa huna raha, huridhiki na kile alichokukusudia Mola, ikiwa hutoridhika na kile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia, basi wewe utakwenda kufanya mambo ambayo kwamba hayatomridhisha Mola. Wewe ukiwa hutaki kuingia Illuminati, utapiga dili ambayo kwamba wacha tukaibe bank. Ukienda kuiba lazima kuna watu fulani utawaua. Utapiga dili, kuna tajiri fulani sehemu fulani duka lake wafunga kuchelewa, yule tukimwingilia saa fulani hatukosi kama laki kadhaa. Kwa hivyo lazima muue kwanza. Baada ya kumuua ndio uchukue ule mzigo, sio? Waridha bil qalil, umekosa qinaa, umekosa kuridhia kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupea, ukaweza kufanya mambo ambayo kwamba yanakuingiza kwenye ukafiri. Wal istidadu li yawmir rahil. Jambo la nne, Imam Ali karramallahu wajha anasema wal istidadu li yawmir rahil, Muislamu awe ni mwenye kujiandaa na siku ya mwisho. Muislamu awe ni mwenye kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani, uwe na maandalizi kamili. Leo ukiulizwa uko tayari kuondoka katika dunia hii uende kaburini utangulie mbele za haki, utakuwa hauko tayari. Kwa sababu nini? Ile istidad li yaumi rahil imeenda kukosekana. Wewe hukujiandaa na ile siku ya kuondoka, wewe hujajiandaa na siku ya mauti, wewe hujajiandaa na kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado wataka dunia, bado wataka wanawake, bado wataka pesa, bado wataka kudhulumu. Basi hayo mambo ya duniani yote hayo, ikiwa bado wewe wayataka, utakuja kuondoka duniani na bado wataka dunia, utakuja kujuta na majuto yako hatakusaidia na kitu chochote. Wal istidadu liyaumi rahil, ujiandae na siku ya mwisho, siku ya kuondoka. Ukiwa na mambo manne kama haya, basi wewe utakuwa umeingia katika taqwa Allah, Wewe utakuwa umeweza kuingia katika wale wanamuogopa Allah. Wewe utakuwa una ucha Mungu. Na ucha Mungu huo umeutoa wapi? Tumeutoa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kufunga tukapata mwisho Mola atuambia la'allakum tattaqun. Tumefunga, tukaswali tahajjud, tukasoma Qur'an, tukaleta adhkar. Tutafuta nini? Tutafuta takwa. Sasa takwa ikiwa utaenda kuikosa, sijui utaipata tena wapi. Ikiwa wewe ulikuwa waabudu mwezi wa Ramadhani peke yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun daimun abadan sarmada. Mwenyezi Mungu yuko milele duniani. Mwenyezi Mungu haji tu kwa season fulani, yani kwamba hii season ya Ramadhani ndio season Waislamu wanafaa waabudu. Ramadhani ikiisha basi Waislamu tunamwabudu Mola ki season. Na season inayoabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Ramadhani peke yake. Ramadhani ikifika basi msikiti itajaa, tarawih itaswaliwa, Qur'ani itasoma. Yani kana kwamba yule Muislamu anamuona Mola vile yani. Kwa nini siku zingine usimuone Mola kama unavyomuona mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hivyo wewe ibada yako imejalia katika tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani wewe unafanya shughuli zako. Ndio kaambiwa yule ambaye kwamba anaabudu Ramadhani, fa inna Ramadhana qad rahal. Yule ambaye kwamba anaabudu mwezi wa Ramadhani, basi Ramadhani imepita. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun daim. Ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hai daima. Umsikiti leo pia ulifaa ujae, lakini hauna mtu hapo. Watu hakuna kabisa. Kwa nini? Kuna mvua. Yaani kimvua kikipatikana kidogo msikitini hakuendewi. Kimvua kikipatikana kidogo madrasa watoto hawaendi. Lakini wewe angalia mvua inyeshe ya mawe, kazini utaenda on time. Mvua inyeshe ya mawe, skuli mtoto atafika on time. Hizi vitu viwili, yani mvua si sababu. Hakuna vile Muislamu atashindwa kwenda kazini sababu mvua inyeshe. Hakuna vile mtoto wa Kiislamu atashindwa kwenda shule sababu mvua inyeshe. Lakini hao hao Waislamu wanashindwa kuja msikitini sababu kuna kiwingu kimetanda, hata haijanyesha kamwe. Yaani kuna kimvua mvua basi leo mimi siendi. Kuna kimvua mvua basi wacha watoto walale wasiende madrasa, wataenda next week. Ndio Waislamu. Kwa hiyo wewe kama tabia zako ni hizo, huna takwa katika roho yako, hujapata takwa katika moyo wako, kwa sababu wewe hujiandai na siku ya mwisho. Kujiandaa na siku ya mwisho ni kupatikana msikitini kwa wakati wake, ukafunga saumu ya sita, ukafunga siku tatu zile ambazo kwamba ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuzifunge, ayyamul bidh zile. Ndio waambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, mchukue zawadi, hakika bora ya zawadi ni ucha Mungu. Hakika bora ya zawadi ni ucha Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa duniani ujue iko siku utakufa. Je, utakapokufa utasema niregesheni duniani nikachukue zawadi, ama tayari utakuwa umeenda na zawadi zako? Na zawadi ni nini? Allah asema fa inna khaira zadi at-taqwa, hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Ucha Mungu tushaelezea ni kitu gani? Imam Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajha, kipindi kimoja anatembea makaburini na watu wake, akaanza kuwasalimia wale walio makaburini kama sunna. Ukifika makaburini lazima wasalimie, asalamu alaykum ya dara qaumin mu'minin wa inna bikum insha Allah lahiqun. Kuna sigha tofauti tofauti za salamu za kaburini. Kama hujui sema tu salamu alaykum, isikupite, yani wasalimie wale Waislamu ambao kwamba wako pale kaburini, iko siku pia utafika pale. Sayyidina Ali akawasalimia, kisha mwisho akawaambia wale waliomo ndani ya kaburi, habari ambazo kwamba tuko nazo sisi watu duniani ni kwamba wale wake zenu mlioacha duniani bwana washaolewa, na yale mali yenu mlioacha duniani yashaporwa, yashaliwa. Hizi ndizo habari ambazo kwamba sisi tuko nao huku duniani. Je, nyinyi mlioko kaburini mna habari gani mwaweza kutuelezea? Imam Ali anazungumza na maiti shekh, hazungumzi na mwanadamu. Wale waliofuatana nao yeye Hawa wamesimama tu, Sayyidina Ali azungumza na watu walioko kaburini. Imam Ali akanyamaza kusubiri majibu, hakuna jibu. Akamwambia watu wake, lau wangepewa uwezo wa kutemka hawa na kujibu, basi wangesema fa inna khaira zadi at-taqwa. Wangesema Waislamu wenzetu, bwana, fanyeni bidii mubebe zawadi ya taqwa. Yaani ukienda kaburini, lau maiti apewe tu nafasi atoke kidogo, akupatie wewe wasia, atakwambia baba, fanya bidii uje na zawadi za takwa. Takwa ndio kila kitu katika Uislamu. Hiya alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil waridha bilqalil wal istidadu liyawmi arrahil. Hiyo ndio takwa. Unapokuwa na haya mambo manne, wewe basi uko ndani ya takwa. Utafaulu hapa duniani, utafaulu kaburini, utafaulu kesho akhera. Ikiwa wewe utaondoka hapa duniani bila ya zawadi, siku ya Kiyama utaenda kukutana na watu waliobeba mazawadi ya takwa. Siku ya Kiyama utakwenda kukutana na watu wamebeba takwa, ukianza kujuta sasa, mbona mimi sikufanya, mbona mimi sikuswali, mbona mimi sikutoa sadaka, mbona mimi sikukaa na vizuri kwa na Waislamu wenzangu, mbona mimi nilimtilia Muislamu wenzangu chuki, mbona mimi nilimsengenya, mbona mimi nilifitini. Ulifitini Muislamu mpaka akafutwa kazi, ulifitini Muislamu mpaka akaonekana hana maana, ulifitini Muislamu mpaka akaonekana cheo chake hakimo. Muislamu yoyote maadamu amesema la ilaha illallah, wewe una haki kuheshimu heshima yake, una haki kumheshimu cheo chake, una haki kumheshimu kama Muislamu. Usimharibie jina lake, usimharibie kazi yake, usimvunjie biashara zake, usiwe wewe ndio sababu ya ule Muislamu kuharibikiwa. Ukiwa ni mtu sampuli hiyo, wewe utakuwa huna takwa Allahi Taala. Wewe utakuwa umefanyaje? Umekosa takwa. Waislamu, namalizia ya kwamba huu ni mwezi wa kufunga saumu ya sita. Kwa hiyo tusikose kufunga saumu ya sita. Ikiwa ulianza jana, umeanza leo, umeanza kesho, lakini mwisho wa huu mwezi ukiisha, saumu ya sita imeisha. Kama hujafunga itakuwa imekupita, na hatujui mwakani tutafika au tutakufa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.